Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Yeah.
Lakini hadi mimi umefurahia kuniona.
Nimefurahia kukuona lakini najua umeshtuka hata mimi nikashangaa.
Mimi nimefungua mlango nikashtuka. Huku nipigia simu kaniambia unakuja.
Surprise. Surprise.
Lakini uko sawa, hadi mimi niko sawa.
Niko poa uoni? Nini nime. You see?
Nikupikie kachai ama eh?
You see?
Hey, tebu turn around again, turn around. Turn around. Hey, kwani yes. Hey, uko mnakula vizuri.
Yeah.
Eh?
All for you.
Mimi nimefurahia kukuona.
Umekuwaje?
Nikupikie kachai ama uko sawa?
Ah, no. Yeah, niko sawa.
Huko ni coffee, black coffee.
Umeshinda ukifanya nini huku?
Huku nimechill tu.
Alone. Okay.
Na huku siboekagi, nacheza tu mziki, natulia.
Huboekangi? All right. Si naweza nanipelekea briefcase yangu na huko bedroom.
Naweza kupelekea.
Nilikuwa nauliza aje, acha niinterrupt kiasi. Surprise ilikuwa gani? Ama surprise ilikuwa tu kumuona? Si lazima kujue kuna ile surprise yenye
Huyu anafaa kuwa si ni huyu anafaa kuwa amekuja na nini?
Surprise iko lakini ni kitu inataka some privacy.
mimi naona aje kuna kitu si wewe unajua ya kazi yetu. Kuna kitu tunafanyaga inaitwa simu. Umekuwa mbali. Wewe umekuwa mbali na huyu. Na huyu anakuwa mbali na huyu. Mi unajua nikiona vitu zingine pia si ati na haribu mister.
Niko sawa venye
Lakini nilikuwa naona tunafaa tujue ni ukweli hizo siku ambazo umekaa peke yako ulikuwa peke yako.
Good.
Na huyu kuna kitu inaitwa sanitization.
Yeah.
Ni kuangalia tu simu nione kama ulikuwa unampenda na yeye alikuwa anakupenda. Surprise yako sijui kama iko hapa ama ameibeba kwa simu ama ameibebea wapi ama ni yeye mwenyewe.
Yeah. You never know.
Sasa najua hakuwa amenipigia simu na mimi nimeshtuka, lakini bado nimefurahia kumuona juu tumekaa after 2 years bila kumuona.
So can we sanitize your phone? Kwani kuna shida hapo?
No.
Ati no.
Yes.
Kwani kuna shida? Unampenda na yeye anakupenda, wewe unampenda, na si mnipee simu zenu.
Si ndio? Shika yangu. Peana simu yako ndio ile pale.
Futa chenye wewe unaweza futa chenye wewe unaona unafaa kufuta.
Ah ah.
Futa, futa. Acha afute. Nimempea ruhusa ya kufuta kila kitu ambacho anataka kufuta.
Sifuti. Hakuna kitu.
Anafuta. Mimi najua kuna kitu nataka kufuta, futa.
Hakuna kitu yoyote.
Futa kitu unajua ni mbaya.
Hakuna kitu mbaya kwa hii simu. Simu iko sawa.
Okay. Chukua usanitize venye wewe mnafanya.
Niwekee kwa antidote code. Niwekee hata usiniwekee, niwekee tu 2 weeks ama hawezi kufanya haraka.
Sawa. Sawa sawa.
Tuangalie pewe surprise. Hii bag ulisema
Bag umesema haina kitu, haujanibebea hadi surprise
You don't worry. Don't worry. Tunamsanitize kwanza.
Tuna sanitize acha zote, hata wewe lazima tukusanitize. Tujui hata labda hata wewe hapo ndio ulikuwa na kamchina ama kamwarabu.
Okay. Hapana. Hapana. Unaweza peleka bag.
Wapeleke bag huko ndani.
kwa bedroom.
Unaweza peleka bag bedroom.
Hautaki ikae hapa.
Na
Lakini sawa, ipeleke tu.
don't open.
Acha tu niipeleke. Lakini surprise yangu uko nayo.
Don't open. But kwanza tungeanza na sanitization before I open my surprise. Relax.
Ipeleke, haina shida.
Aipeleke.
Haina.
Peleka.
Acha tu nipeleke.
Kama unaona haifai kuwa hapa, acha tu iweke huko ndani. Ni mzito. Kuna nguvu. Wewe umeona aje? Unaona mambo iko sawa.
Ah.
Iko sawa, iko sawa.
Ai babe, kwani rada ni gani?
Surprise ni
Kwani rada ni gani?
Okay.
hiyo sister yake unamjua?
Ai rada safi aje babe.
Anakuwa na sister.
Kwani ni nani anaongea?
Ni familia lakini siwezi sema ati I'm sure bet, but namjua.
Marafiki wagani hadi anakuja na hapa? Sasa babe, rada ni gani? Unataka kunishukidheri
Oh.
I think ni step sister kitu kaa hiyo.
kitu kama hicho.
Kama ni sister yake hakuna shida. Najua town kuna wakati unapatanga sister yako ukimfunza maisha lazima Kwanza kae kwako
Sawa.
Babe.
unaona.
Okay.
Oh, umeweka hapa bedroom. Sawa sawa sawa. Acha malize. Wewe ulikuwa umemiss bibi yako.
Lakini anakaa kushtuka shtuka hata aninini ali welcome vizuri.
Sijashtuka. Ni vile nimeshtuka kukuona.
Hata sijasikia mkiambiana labda ilikuacha ukiwa mnono, nilikuacha ukiwa mkonde.
Ah, ameniambia.
Nimemwambia amenona.
Wewe ulimwacha akiwa aje?
Nilimwacha hakuwa amenini sana, lakini saa hii mafrumbanya.
Inaitwa ma sawa sawa. Na wewe ulimwacha akiwa aje?
Haja change sana.
Kiaje? Amekuwa mkubwa.
Kiaje, nimenona, nimekonda.
Ume maintain. Umerefuka kidogo. 2 years si mchezo by the way. Yeah.
Miaka 2.
Unaona nyumba hivi si ndio tu uliacha nyumba ikiwa safi.
Yaani wewe umevumilia.
Inashinda ikiwa safi. Nivumilia.
Na you sure?
Ni movie tu naonanga, natulia, sikiza mziki.
Ni gani?
Movie tu za Kenya.
Okay.
Kenyan movie.
Lakini
Oh, zimemaliza? Ama zimemaliza. Tunipe. Tuone. Hii surprise hapa tuijue. Kuna mimi nitoa mpaka ya gari, ya gari, kapoteza chance. Akapoteza chance. Tuanze na nani? Tuanze na nani?
any can do.
Ah, mwenye atakuwa 10. 1 2 1 2. Kama nianze 1, acha nianze hii side. Si ndio? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tunaanza na yake.
Tunaanza na yake.
Okay.
Unaweza nipe hii mic. Lazima tuna sanitize. Lazima wewe unacheza na surprise ya kutoka. Yaani huko unajua natoka kata, wewe hata wewe huko unafuatilia.
Hakuwa anahesabu miaka na miezi.
Sikuwa nafuatilia.
Lakini ulini
Sikuwa tena najua siku.
Oh, kwa
Okay.
Sawa. Sawa, tunaanza. Naona tuanze upande wa nini? Upande mimi naendanga WhatsApp haraka haraka. Umemsave aje ndio nisiingie kwa chat zenu?
Mine.
Amepiniwa. Wewe unaona? Si hata ni wewe naona. Hiyo kichwa ni yako. Acha tu ni search vitu zenye naona nafikiria zinaweza kuwa za maana. Anapenda kukuita majina kama gani? Tuone kama anaitanga watu wengine hivyo.
Mimi
Anakuitanga mkichati pale, anakuitanga majina kama gani?
majina zenye zile
Venye kama mimi wangu ananiitanga my aswito.
ati anakuitaje?
Aswito the only nanasi in the garden. Anapenda kuniita hivyo. So
Mimi ananiitanga design nyingine.
sasa wewe ndio unauliza nakuitanga aje, tuone kama anaitanga watu wengine hivyo.
Mimi
Ukichat chat hivi venye yeye amekusave mine, wewe una yeye wewe kuita majina kama gani?
Majina tamu tamu tu.
Kama gani? Ndio nataka tu search, nipe example.
My daddy.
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 Daddy. Daddy kwanza nakwanga ukishaitwa daddy, unajua umesha make it in life. Daddy. Na ni ukweli juu ni kwa mine, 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 mine. Oh, hii ni group. Sio ni group. Hiyo ni group anasema my dad passed, pole. Kwa hiyo. Mimi sioni daddy mahali kwingine, ni mine kutoka juu. Na hiyo group moja. Si unaona? My dad hakuna mahali kwingine.
Labda haja save hivyo.
Siku save hii inaletanga mpaka kwa message. Unaona kama message ameita mtu hivyo daddy, siangalii kwa majina, naangalia kwa messages zenyewe. Hakuna mtu mwingine, ni wewe. Kwani unataka kuanza kesi yenye iko?
Hakuna kesi.
Si huyu ni wewe mine.
Me, I'm faithful, I know.
Ulisave aje? Ulisave aje?
Mine, but daddy nakutanga kwa calls and video calls. Yeah.
Na kwa messages naona hizi.
Haya. Labda amenini mine.
Mine ni wewe bro.
Kuna mtu mwingine.
Acha kuanza complications.
Haya, tu.
Hakuna complication.
Hapo hakuna kitu, si ndio? Ni jina
Yeah.
Ndio hii.
gani gani?
Hii.
Si ona, si ndio hiyo group yenye nakwambia my daddy.
Huoni hadi profile picture ni yeye.
Basi.
Nani mwingine?
Si ni wewe bro.
Huyu ni mimi. Siwezi kataa.
Tuingie kwa yake.
Tuendelee kidogo. Ni jina gani nyingine yenye anakuitanga?
Anapenda kukuita mkichat. Acha niangalie babe.
Hebu angalia babe.
Babe, naona
Kuna hii? Ni hii.
sio ni wewe mine. Kuna zote ni mine. Bro unapendwa manzi. Tutatoka hapo.
You should be happy.
Jina gani nyingine? Sweetie, nasikianga bado akita siri, si ndio? Siri. Hata hajaita na hiyo jina, hata hujaitwa.
Hakuna.
Kuna siri. Honey.
Honey.
Amekuitaita mine.
Ndio hii.
Hii ni honey ya asali.
Honey. Honey, ndio hii honey.
By the way. Hapana, alichatiwa ona. Hi honey. Akasema, akamuuliza honey ni nani? Akamwambia acha maringo ya msichana. Akamwambia I'm married. Naona alikutetea. Sioni mimi kitu kwake. Hebu muangalie, angalia uone hakuna kitu. Ni gani nyingine unaona unafaa kuandika? Juu hata chat ukiangalia unaona ni za watu. Kuna vitu tunaweza ingia kwa yako.
Hakuna.
Si ndio? Sasa tuangalie yako tuone kama wewe unachi.
Angalia.
Unaogopa?
Siogopi. Acha angalia.
Umemsave nani? Nisiingie kwa chat zenu. Umesave bibi yako nani? Mpe. Umesave nani bibi yako? Umemsave kama nani?
My queen.
Mike. Ulikuwa umefuta message zake. Juu hapa juu inasema messages retrieved. Ukiona ikisema hivyo, ile wakati niliweka pale anti-delete code ilizitoa tena. Kwa hivyo ulikuwa umefuta message za huyu. Juu unaona inasema retrieved messages.
Hata za jana.
Hakuna ziko lakini zimeretrieviwa na IDC.
Oh, alikuwa sha delete.
Alikuwa asha delete.
Na hakuna message nimedelete.
Nakwambia unaona teknolojia yenye iko pale. Si umeona tumepatiana simu pale. Kuna kitu inaitwa ADC, anti delete code. Hiyo inarudishanga message ambazo zilikuwa zimedeletiwa. So inaonekana ya my queen ulikuwa umefuta. Pia hii ya Joska. Joska ni nani by the way?
Kajoska ni bro ya mi.
Oh, Joska ni Morio. Sawa. Pia ya Winnie ulikuwa umefuta.
Winnie ni caretaker. Caretaker wa huku.
Acha nione.
Kwani nilimwacha akiitwa Winnie?
Ni mwingine.
Okay.
Huyo mwenye alikuwa, mwenye ulimwacha alienda.
Yeah, by the way. Ndio namwambia it's under new management. Mimi sitakuwa nangoja mpaka date. Sawa, yeye ni caretaker. Lakini ulikuwa umefuta message za huyu.
Reason being, mbona ulikuwa umefuta messages zangu?
Labda message zilijivuta.
No, that's not an excuse.
Nikuulize. Nani umesave Ravi?
Lavi.
Ebu angalia namba na profile picture.
Umeniambia my queen ni msichana mwenye ako na nini dera.
Huyu si mimi.
Umesema huyu umemsave my queen and yes, my queen wewe hata kama ulikuwa umefuta.
Ndio huyu mimi.
Lavi ni kazini yangu.
Ravi, love.
Lavi, love. Hebu niangalie.
Ama niingie kwa chats kama si zenu.
Kazi, eh?
Ingia, ingia.
Ingia, ingia.
So si yeye.
Si mimi huyo.
Sikia, ona hata message na pop up sahi. Kwani hawatoki? Siwaambie wewe huzangi bangi.
Ati?
Wewe tulia.
Tulia, tulia, relax.
Ona message kama sita zimeingia in 2 minutes.
Ni ya saa ngapi? 2 minutes.
Saa hii tu unaona anasema mimi nimechoka kukaa kwa bed na hata uni reply. Unajua mimi nitatokelezea. Kamuza WhatsApp.
Hebu kwanza niachilie.
Niulize.
Kwani kuna shida babe?
Hii nani amekutumia message hapo 2 minutes ago?
Nani kwani umeambia kuna polisi? Kwani kuna mtu umeambia kuna polisi?
Inaleta jina gani? Hiyo message imetumwa.
Si ni Ravi?
Si Lavi. Kuna ushaanza kusweat tena.
He.
Hai.
Hakuna.
Hey, unakataa kitu inaonekana.
Hakuna.
Okay.
Labda ni huyo ameandika. Amesave, amechukua akasave, umesave jina.
Sasa nimeandika saa ngapi? Bro, nimeandika saa ngapi? Saa ngapi? Na mimi nimepatia yule jamaa akaweka anti-delete code.
Sikiza,
Mbona sija save kwake?
na hapa tutaki mchezo. Huyu mtu mwenye anakuuliza ati waambie siuzangi bangi, nimetoka kukaa kwa bed, nitajitokeza. Nani ako huko?
Hakuna.
Juu huyu kunaonekana ni kama kuna mtu juu anasema ati amechoka kukaa chini ya bed.
Hebu tungoje message nyingine moja.
Ama tumreply.
Reply.
Nimwambie ajitokeze.
Muulize ni nani?
Mwambie ajitokeze.
Muulize yule Lavi ni nani?
Tumuulize ni nani na umemsave.
Muulize nani? Na si hii ni simu yako bro. Huyu jamaa ni kama amechanganyikiwa. Huyu jamaa wako anakuanga hivyo.
No.
Ulimwacha akiwa hivi?
Are you cheating on me?
No.
Mbona hata macho zako zinakaa suspicious?
Nani amesave? Mimi sijasave bro. Acha kuniwekelea mambo ya uongo.
Kuna
Saa ngapi?
Reply, reply.
Reply.
Mwambie ajitokeze.
Mimi na chat kama wewe.
Reply.
Acha nimwambie. Acha nimuulize uko chini ya bed. Bado uko chini.
Kwani kunaenda aje?
Ati kunaenda aje?
Kwa tumeleta nini surprise?
Hiyo message hadi mimi imenishtua.
Sura nimemtumia. Acha tuone.
Ati hiyo message imemstua. Yaani hujui vitu unachat.
We. Ndio hiyo blue tick ana type. Ama lazima atajitokeza. Hakuna haja ya kujificha, lazima akuje. Na hapa yasema so ni kama.
Ati?
Ati so nikuje. Sasa tumwambie.
Hey, utakataa kila kitu.
Si umesema hakuna mtu wewe. Mimi na chat na huyu mtu mwenye anasema ako hapo mahali yako. Ajitokeze.
Mwambie atoke.
So, kuja baby.
Mwambie ajitokeze.
Ndio naona mnaitana hivyo. Si unaona mpaka venye ona venye amekuwa kichat.
Mimi ni yeye anaita babe.
Hebu angalia hizo picha.
Huyu
Wewe.
Ebu sikiza kwanza. Amka, ende mwenye unajua kwa hapo.
Mwambie amlete ama tuingie
Nisimuende.
Mtu.
Nisimuende.
Hakuna mtu.
Enda. Swende.
Hakuna mtu, hakuna mtu.
So Mwenye ana chat ni ghost.
Mwende man, hakuna haja tupeleke vita huko ndani. Mwambie alete hapa.
Tembea.
Ajilete.
Hakuna mtu.
Niingie. Nijitafutie mimi mwenyewe, wewe jiende.
Mwambie ajilete, mwambie ajilete.
Enda.
Hakuna mtu.
Na usimwambie ajifiche juu lazima nitamkujia.
Kwa hii nyumba.
Bora ni kwa hii nyumba. Tembea.
Unajua tungekuwa na polisi tungeingia. Unaweza hata upate ni mtu ako.
Miaka 2 jamani.
Unaweza hata upate ni mtu ako na bunduki.
Ah.
Wewe mimi siwezi ingia huko. Hakuna utaingia.
Sister yake anamuita babe aje since when?
Kuja huku, kuja huku, kuja huku.
Ati
Na kwani hawatoki?
Tunakuja. Nakuja. Hakuna mtu.
Aya, ati tunakuja.
Hakuna mtu.
Kumbe wako.
Hakuna mtu.
Hiyo ni sauti ya nani?
Jitokeze. Usipeleke vita, usipeleke vita huko. Hujui ni nani.
Haraka.
Tungekuwa na polisi tungeingia madam.
Hakuna mtu babe.
I don't want drama.
Hakuna mtu.
Mwenye
Unaweza kuja uangalie.
Aya.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.